Niita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
Ah, mwacha acha acha.
We, kaa huko.
Okay.
Hata mtoto analia. Mtoto ni wako, ni wako?
Tangu lini?
Sasa John, mbona unamruka? Si anaanza kuwa anafanya mamako.
Eh.
Mamu, wewe pia wewe hata umechanganyikiwa.
Kama ni ukweli ni wako kubali.
Huyu mtoto tunawezaje zaa mimi na yeye alafu afanane mama yangu shwali?
Amefanya sababu anampeanga tu pesa.
Nataka mimi nimekuja hapa sababu ya pesa.
Fei, si amesema alienda ushago kwa kina Jones. Wacha mama Jones akuje tujue ukweli, si ndio?
Mimi nimekuja hapa sababu ya pesa.
Mamu akai mbali.
Na mimi nimekuja hapa sababu ya bwanangu. Mimi huyu nataka huyu mwanamke aende atafute bwanake.
Hello guys, aseni it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember subscribe, pia mcomment na pia mshare. Guys, I think mmeona the latest mwafanyia hapo nyuma. Mnakumbuka hawa wote like mliona but mkuona mom about the airport venye kulienda, na mom leo amesuggest a meet na Mama Alice mwenye anasemekana ni mke wa John, ndio ameamua leo kummeet. So guys, stay tuned till the end. Mom, ndio huyu sasa.
Kumbe wewe ndio umekuwa ukikula pesa za msichana yangu.
Mimi. Hapana, yeye ndio amefanya akaniharibia ndoa haki. Anafanya bwanangu ananidharau, anatutesa na mtoto, ananiacha njaa, inabidi sasa naenda vibarua sababu
Ngoja sauti.
Bwana ya nani?
anipata bwanangu.
Bwanako ni nani?
Wewe.
We, usinilete.
Wewe ndio bwanangu.
Wewe nilikuambia wewe usija kwanza wacha kunikaribia wewe.
Wewe ndio bwanangu, wewe ndio baba ya huyu mtoto.
Wewe utaniaibisha hapa kwa mama.
Ah, songeni hapa, simameni hapa.
Cheki
Ni wewe.
Simameni hapa.
Utaniaibisha.
kwanza anasema huyu ni bwanake.
Ni wewe.
Huyu anajua tulianzana lini na Jones. Wewe unajua tulianzana lini kabla hata wewe na unasema ni bwanako hapa.
Mimi sitaki kujua. Mimi alinipata akaniambia anataka
Muulize.
Oh,
kunioa.
Nikakupata.
najua mama walisema walipatana kwa hoteli, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Alikuwa anakuja kwa hoteli pale ulikuwa unafanya kazi.
Wewe Sylvia.
Na akaniambia anataka kunioa, hata kuniambia ati oh girlfriend ama whatever.
Acha.
Aniambia anataka kunioa nikuwe bibi yake. After kukaka akaniambia tuzae mtoto. Sasa time yenye nilipata mimba akaanza kunidharau, kupiganga simu, ana chat.
Watu wekelewa hivyo.
Kumbe alikuwa ana chat na huyu.
Sasa itabidi nijikakabue nitafute pesa niende DNA. Hiyo
Yeah.
Hiyo sawa.
maneno sitawezana.
Beta.
Wewe bado unapenda John?
John sasa unajua siwezi muacha.
Huwezi muacha.
Hebu niachie bwanangu, hatuwezi niacha, ona huyu.
Bwanako sasa aje na umesikia akisema
Niachie bwanangu.
Wewe si
anafanya DNA.
Sasa afanye basi, sasa afanye.
umeleta mama hapa apiganie pesa. Eh?
Afanye.
Kwanza wacha nitoke hapa.
Eti utoke hapo nini? Wewe ni bwanangu mama. Hebu kataza msichana wako anafanya ananiharibia ndoa.
Anakuharibia ndoa na umekula pesa za mtoto yangu.
Pesa gani?
Kuja kwanza.
Amefanya hata bwanangu aendi kazi.
Bwana ya nani?
Endi kazi
Bwanangu.
Na uache kunipoint wewe.
aje.
Bwanangu.
Hebu tulia nikuulize, mama, umesikia huyu anasema hizi acha John. Kwa hivyo bado unampenda?
Eh, siwezi muacha. Sasa hizo miaka zote tumekuwa na yeye na muacha aje?
Na mambo ya pesa mama.
Sawa, ambia mama aache kuniomba pesa.
Ha?
Sasa
Eh?
Tutaongea na mama kando. Wewe kwanza solve
Acha, acha,
wacha niulize
nani?
acha.
Wewe solve
kwanza.
Hey.
Ngoja, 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 ngoja.
kwanza shida ingine hapa.
Mama, unaona hii ni hawa watu wawili sasa hii maneno. Wewe usiniitishe
Wewe solve
Tulikuja hapa.
pesa mama.
mashida zako hapa kwanza wewe.
Tulikuja
Hebu
Wewe kwanza.
hapa.
tulia, tulieni, relax.
Shida gani?
Tulikuja hapa kupewa pesa.
Karibieni, karibia.
Sasa
Karibia nani?
Mimi hakukuja hapa kuniletea kwanza wewe.
tupea
Nikuulize, na hata nikiangalia huyu mtoto na John. Ai.
Ni wake.
Ai.
Anafanana mamake.
How?
wake na John mweusi.
John ni mweusi, wewe mwenyewe ni mweusi.
Nakwambia anafanana mamake.
Hiyo swali niliuliza lakini hawakutaka kunisikiza.
Anafanana mama ya John. Mama ya John ni mweupe. Ni nini mbaya na nyinyi?
Mimi nataka pesa, sitaki kujua weupe na weusi.
Basi hata
Sasa si huyu amesema
John, fanya hivi.
mimi nataka mniachie.
ataongea na wewe kando. Sasa that mean bado wanapendana.
Mimi nataka mniachie bwanangu nikae na amani yake.
Sasa msichana yangu,
Sitaki.
Wewe wacha kunisongea huku.
msichana yangu, hebu angalia, angalia kweli mtu na mume wake.
Na ukataza, mkataze.
Tena unataka kuingia, bado unapenda John?
Wewe si umesikia John akisema juu huyu mwanamke?
Huyu ni bwanangu tumekuwa.
Na uko sure je hamjui?
Sasa kama yeye mwenyewe ashasema tangu ile siku kwa airport bado anasema hamjui.
Si uko hapa. Juu uko hapa na umekuwa ukimtumia pesa ndio maana yake anasema.
Eh? Hizo siku zote shwali unaruka mtu aje? Unaweza ruka mama mtoto wako?
Kwa hivyo bado hata John kama atakupea hiyo pesa bado unampenda.
Mwingine muishi, mimi niache na bwanangu mimi.
Ah, John mimi najua atanipea hiyo pesa. Mimi najua John atanipea.
Mama, hapa mapenzi ni moto.
Yenyewe sasa hata nachanganyikiwa, sijui nifanye nini, sijui niende wapi.
Huyu mwanamke atafute tu mwanamume mwingine waolewe, amuoe, mimi aniachie bwanangu.
Sasa na utajiforce kwa mtu hata hakutaki utajiforce.
Wewe ndio umetuma, wewe ndio umetuma nitaki.
Mimi ndo nimetuma na mimi ndo ananitafuta kila siku.
Wewe ndio umefanya.
Umesikia hata amesema huyu mtoto si wake.
Ni wake.
We John, huyu mtoto ni wako, ni wako?
Tangu lini?
Sasa John, mbona unamruka? Si anaanza kuwa anafanya mamako.
Eh.
Mamu, wewe pia wewe hata umechanganyikiwa.
Kama ni ukweli ni wako kubali.
Huyu mtoto tunawezaje zaa mimi na yeye alafu afanane mama yangu shwali?
Anafanana
Eh?
Lakini unajua Anaweza fanana mama yako, maana damu ya mama yako iko ndani yako.
mama yako. Kwa nini Si mama yako amekuja.
Wacha tutakutana na mama yako, tutajua ukweli.
Na sasa
Lakini kweli John, hapo utakuwa umefanya makosa makubwa sana.
kufanya nini?
Kuruka.
Mama, hizo miaka zote.
Kuruka, kwa sababu unajua uko na bibi na uko na mtoto na unachukua tena msichana yangu na msichana yangu unamharibia maisha.
Hapana, si eti kumharibia.
Itawezekana kweli John?
Mama, na vile nimemngoja hizo miaka zote 6 years. Huko nikiwa huko.
Kweli kabisa John. Hapo umekosea.
Sasa John, huyu alisema alienda kwenyu. Wewe ulisema alienda kwa kina John?
Eh, kabisa.
Huyu hajai kuja kwetu huyu.
Mimi nilienda kwenu.
Hajai kuja kwetu.
Wacha
Ulienda ukiwa
Hata simjui.
mama John
alisema alienda akiwa na mimba.
Sasa
Anasema alienda akiwa na mimba kwa kina Jones. Wacha mama John akuje tujue huyu ni nani sasa. Kama alikuja nyumbani si hatujui. Tumuulize kama anamjua huyu mwanamke.
Mama atafute tu mwanaume, amtafute mtu mwanaume aolekani, achie bwanangu tukae na amani.
bwana ya nani wewe?
Hey, si mkae na bwana, mkae basi na huyo bwana wako kama yeye mwenyewe hakutaki.
Bwana ya nani? Hebu toa hii kitu hapa. Toa hii kitu hapa.
Sasa unaweza kumwambia atoke hapa kwa nini?
Bwana ya nani?
Sukuma sukuma kwa sababu ya huyu mwanamke.
Hey, mwanamke ba, we kama anakuruka hadi saa hii unasema nini? We?
Hebu enda utafute mwanaume wako,
Mama.
Wewe.
mimi ni wa.
Ah, mwache mtaangusha mtoto sasa, mtaanza kufanya mtoto alie. Hebu mama nikuulize sasa, huyu na huyu wanapendana bado na bado wanaitisha tu pesa. Ama ni mama anaitisha hiyo pesa ama?
Unajua pia mam, mi sitaki pia ikuwe mimi nimekuja Kenya after hizo miaka zote, ikuwe hata yeye hakuna kitu nitampea, si ndio?
Ama John uko na kitu kidogo pia mamake.
Mamu tutamfanyia shopping na kitu tu tutamtafutia pesa aende tu juu. Najua hao kama anasema wadogo wa huyu wako shuleni.
Lakini hiyo project ya nyumba lazima tufuatilie. Tujue kama
Lazima tutafuatilia. Lakini sasa unaona sasa hiyo itawaki kweli ati sasa tuko hapa tunafuatilia mimi na wewe, alafu mamu from nowhere anakuja anataka pesa. Sasa mimi nitatoa wapi pesa?
Mama, unajua sasa acha mimi ndo nimemueleza juu mimi nilikuwa naumwa juu story ya huyu mwanamke wako na huyu mtoto. Mimi nilikuwa naumwa juu nikaambia mam kila kitu.
Wewe niachie bwanangu, wacha kusema eti mwanamke.
Bado unaendelea kusema mwanamke wangu.
Niachie.
Sasa anafanya nini hapa basi?
Si ni nyinyi mmemuita?
Wewe niachie bwanangu. Ai.
Sasa hadi sasa bado unaruka mtoto wako amesema mtoto
Mimi sijui huyu
Wewe niachie
ni wako.
mtoto, sijui huyu
bwanangu wewe.
Kwani mimi nimemshika bwanako?
msichana, sijui huyu mtoto.
Achana yeye.
Hebu sikieni huyu.
Nimekasirika sasa.
Mimi sijashika bwanako.
Nimekasirika sasa, sitaki maneno, sitaki maneno, sitaki maneno. John, nataka pesa.
Unatakaje?
Yeah.
Wewe pewa pesa, uambie msichana aachane na bwanangu, mimi tuishi na amani.
Nataka pesa. Mimi mambo yao wawili siwezi ingilia, maana mapenzi siwezi ingilia katikati.
Muishi na amani. Hey. Nitaishi aje na amani na hakutaki mbele ya watu?
Mimi kitu ile nataka pesa. Sasa si
Hey.
Huyu ndio amefanya.
amekuruka, si amekuruka.
Huyu ndiye amefanya.
Kama amekuruka mimi najua Jones nataka mimi nimekuja hapa sababu
Huyu ndiye amefanya sababu anampeanga tu pesa.
Fei, si amesema alienda ushago kwa kina Jones.
ya pesa.
Wacha mama Jones akuje tujue ukweli, si ndio?
Mimi nimekuja hapa sababu ya pesa.
Mamu hakai mbali.
Na mimi nimekuja hapa sababu ya bwanangu. Mimi huyu nataka huyu mwanamke aende atafute bwanake aniachie bwanangu.
Sasa mimi hata sijamshika, ni yeye ndo anakuja kwangu. Sasa wewe unajifanya unaona?
Unajua mamu, huyu alisema tukienda kwake tutapata nguo za John huko.
Hapana.
Yeah.
Una uhakika? Una uhakika?
Kabisa.
Jones,
John, hebu ongea ukweli.
Mama, huyu msichana ni kama ametumwa.
niambie ukweli. Niambie ukweli.
Sijui ni kutumwa ama ni kurogwa amerogwa.
Hapana.
Huyu msichana mimi wakati nilienda kulaki huyu kutoka hapo,
Na alijulia wapi kama unakuja?
mimi simjui, ndo maana hata sijui kama alikuwa
Na si alitaja jina mamake vizuri ama hakumtaja na akaita tena John.
Alitaja jina mamako vizuri, ni hapo unamjua mamako.
Anajua mamako anaitwa Alice
Na wewe unaitwa John wewe,
na wewe unaitwa John.
Ndo nakwambia sijui kama huyu msichana ametumwa.
wacha kuruka.
Na nani?
Sijui hapo, siwezi nikajua.
Yaani ukanitoa kazi kuja kuniharibia maisha
Unajua
John, hebu mamako akuje tujue.
sababu eti tumepata mwanamke wa kutumia pesa.
Juu hata wewe sasa uelewe.
Alikutoa kazi kwa hoteli?
Si nilikuwa kazi. Eh.
Alikuwa anakuja huko.
Akaniambia aniweke kwake atanifungulia biashara.
Kwani sasa wewe unaishi wapi sasa hii vile tunaongea?
Si naishi kwa nyumba yenye tulikuwa tunaishi naye, lakini tangu
Unaishi wapi?
Na yeye?
hiyo siku tupatane nini nikuje niwakute na yeye huko airport. Sijui alienda wapi, hata nyumba sasa inadaiwa karibu kufunga. So mimi tafadhali mwachane na yeye arudi kwa nyumba alipe nyumba.
Wewe umeniona hata nikiwa na yeye, mimi tangu nitoke ile siku kwa airport mimi niko na yeye.
Na sasa John ako wapi? Wewe John sasa uko wapi?
si niko kwangu.
Kwako wapi? Kwako.
Kwako wapi?
Okay, pole toto, nimemgonga na simu.
Mara ya kwanza niliwaambia mimi nakuanga na nyumba mbili. Ile yenye nilikuwa nijenge yenye haijaisha na mahali nakaa saa hii nimekodi. Sasa huyu vitu zenye anaongea eti sijui ako na nguo zangu mimi sijui. Huyu msichana mimi simjui. Niliwaambia sijui ni kama ametumwa. Wewe sijui umetumwa na nani?
Acha kusema hivyo sababu umeona huyu mwanamke akutumia pesa we. Hebu rudi kwa nyumba ulipe nyumba na utushughulikie na mtoto.
Sasa huyu mwanamke ana pesa
Tunahangaika.
Mimi sasa sina endi, singekuwa hata
mwenye unasema eti
Sasa
ananiwacha
ananitumia pesa.
unajua ataenda tu tena kazi ya kutumia ndio maana.
saa hii. Mimi siendi mahali, hakuna mahali naenda
We?
Aende kazi wapi?
saa hii. Mimi hakuna mahali naenda.
Mimi niko hapa nataka pesa za mtoto wangu. Mimi si uko hapa
Sawa wewe pesa.
Sema mniulize, wewe unaona nani anaongea ukweli?
mengi.
Juu unaona mama mtoto anaruka, unaona nani anaongea ukweli sasa hapa?
Sasa hapa
Juu ulisema mara ya kwanza kuona John ulimshukushuku kuona kama ni mkora mkora.
niliangalia nikaona kumbe dhamiri yangu haikuwa inanidanganya. Dhamiri yangu ni kama ilikuwa inaniambia ukweli. Maana Sylvia, nilikuuliza na nikakuuliza tena na nikakuuliza tena, unakubaliana na huyo kijana? Ukaniambia ndio. Sasa
Karibia hapa.
John alikuwa mam, John alikuwa mzuri.
angalia, angalia
Tulijuana naye kwa church. John hana hizo maneno mingi. Unaona mpaka saa hii.
Hata saa hii mimi ni mzuri.
Unaona mpaka saa hii anasema
Hata saa hii.
Yaani mzuri hapa katunaruka mtoto.
ajui huyu.
Ah.
sasa, tutafanya nini hapa?
Wewe
Tutafanya nini hapa?
au wewe nilikwambia
Yeye ndo atajua
Kwa sababu sasa ona huyu amekuja,
Mimi nitampeleka mbele.
afanye DNA ajue kama mtoto ni
huyu amekuja
Mimi nitampeleka
wake.
amesema uko na mtoto.
mbele wapi wewe?
mbele huko kwa kituo ya watoto huko kwa
Mbele wapi?
Utaenda kwa wale wa shule kwa nitonga aje ya shule ya watoto?
Child
Children's home.
Ah, si children's home.
welfare. Child welfare.
Sijui venye ya utaenda huko mstaki huko.
Sababu ananiachia na mtoto
Lazima haizi mstaki kama hajajua mtoto, kama John atajua mtoto ni wake. Lazima afanye DNA.
Na mtu atakosa na uko ready na DNA?
kabisa.
Sio vile anakubali.
Umesikia?
100%.
DNA itafanywa mtoto kama ni wako, potelea mbali kwa maisha yako.
Na sasa unajua kuna kitu hapa muelewi. Huyu msichana yeye kitu eti jua, anajua mamangu ni mweupe, ati mtoto wake ni mweupe, kitu yeye ameshindia kusema eti sijui anafanana mamangu. Sasa sijui kama mamangu ndo alizaa huyu mtoto.
Kabisa. Haya basi tuende tupime DNA na ukipata mtoto ni wako.
Hiyo ndo nataka. Hiyo ndo nataka. Na anakuambia hivi.
Ah, na mtoto akipatikana ni wako.
Na anakuambia hivi. Huyu mtoto akipimwa akipatikana sio wangu, kuna kitu naweza
Tafanya.
Utamlipa.
kufanyia kibaya sana.
Sawa, I'm ready. Niko
Okay.
Namba haki mama hapa amekasirika vibaya sana.
ready kufanyiwa venye unataka.
Haya mambo ni
Wacha tungoje mama Jones akuje. Unajua pia Jones kuna mahali pia naona umekosea. Huyu mdema anasema anajua kwenu, eh? Mara wewe unasema umjui, eh? Si useme tu kweli kuset free.
Yeah.
Anajua kwetu ni wapi kwanza anajua. Nilikwambia huyu msichana ni kama ametumwa.
Hebu wacha mama akuje tujue.
Sawa, nimetumwa. Wewe ndio upime DNA ukipata mtoto ni wako ndio Najua.
Unajua hadi kwao, si ndio? Na ulienda huko, uliniambia ulienda ukiwa na mimba venye alikuwa anakutesa. John alikuwa anatesa akiwa na mimba.
Nikazalia huko.
Namjua, nitajua aje? Nitajua aje na simjui? Shwali. Ati nakutesa, nakutesa na sikujui.
Yenyewe.
We. Mam, mimi si eti kazi yangu imeharibika.
Haina shida.
Nitatafuta pesa au wadogo nitajua watasoma. Wewe usiingilie hii. Hata sijui
Watasoma aje? Watasoma aje na uko na mwanamke unafaa kumshughulikia na watoto yake.
watoto wa gani tena.
Na huyu mtoto sisi unafaa kumshughulikia. Sasa mimi kweli utaweza
Yaani unakataa kushughulikia watoto unasema sasa nataka kushughulikia watoto wa huyu.
Sasa wewe unataka nishughulikie wa gani? Wewe sikujui. Wewe. Hebu toa hii kitu hapa.
Ushughulikia mtoto wewe.
Nani alileta hii kitu hapa? Hii sarakasi sitaki. Hey.
Mimi hata sielewi vitu zingine, mimi sielewi hata.
Sitaki hii sarakasi mimi.
Ai.
Sasa wewe like serious. Utafanyaje sasa? Ulisema unataka kuchukua vitu kwa hizo nyumba penye anaishi.
Mimi najua nyumba yangu vile iko. Kila kitu yenye iko nyumbani yangu ni pesa yangu ilinunua.
Na sasa kama huyu anasema wanaishi na John, si unaweza pata basi hizo vitu ziko pamoja ama. Karibia hapa John, karibia hapa.
Sasa mimi unajua hapa sijui Johnson anasema ukweli ama unajua anasema anaishi peke yake, huyu anasema unaishi na yeye. Mimi najua vitu zangu kwa hiyo nyumba. Nakuja nabeba kila kitu, TV, viti, kila kitu, fridge, kila kitu.
Kuna
Sawa, wewe ndio toa kila kitu yenye unataka lakini uniachie baba ya mtoto.
Wewe venye unakaa uko na fridge wewe?
Si huyu dia huyu, si huyu girlfriend wako.
Ya huyu.
Yesu ni yako nasikia anasema.
Na unafanya nini kwa nyumba ya vitu za wenyewe, nyumba yenye kuna vitu za wenyewe, unafanya nini kwangu? Kama vitu ni zangu maanisha nyumba ni yangu. Wewe
Hakuna kitu kama
kwani
unafanya nini
hiyo.
wacha niulize, hiyo muda wote mmeishi na Jones, haukuwahi gundua chochote?
hapo basi? Muulize kwanza umeishi miaka ngapi mam, ndio ujue.
Ni anakaanga mkali, ananichapanga lakini sasa juu niko na mtoto nakosanga otherwise nifanyaje?
Haukuwa unajua na mpango wa kando?
Nilijua.
Mam, tunaongeanga na Jones video call kila siku, almost every
Alianzanga madharau, akaanzanga wana sina na
kwa
day.
ni kwanza hapo.
hiyo penye mnaishi Umesema utaenda uchukue vitu ziko huko ndani saa hii.
Sijai mshuku.
Naenda nichukue kila kitu kwa hiyo nyumba.
Kila kitu nataka, lakini uache baba ya mtoto wangu.
Ujue sasa ni nyumba gani wewe unaishi na. Umesema nini wewe uko kwa hiyo nyumba na John, sasa tutajua.
John, umesikia amesema uchukue lakini umuache. Akuache.
Lakini huyu msichana sijui kweli kweli kwenyu ni wapi? Eh?
Eti kwetu ni wapi?
Kwenyu ni wapi? Acha kuniuliza.
Unataka kwenda kwetu?
Nauliza kwenyu ni wapi? Acha
Si John alienda, si ulisema John alienda kwenyu?
Hapana. Mimi sijui kama nilisikia akisema alienda kwa Kirao, mimi ndio nilienda kwao.
Amechanganyikiwa huyu.
Kwenda kwao kaka huko na mamake. Unajua mamake hadi watu wao wa kwao.
Kabisa.
John kama anakujua mbona unamruka?
Wacha aende DNA apime, na ukipata mtoto ni wako utafanya nini?
Unasema wazazi wangu wanakujua wewe?
Eh.
Trish,
Sasa acha tungoje Mama Jones akuje.
Sawa.
Acha nipigie mam juu akai mbali, ako hii Nairobi tu. Nione kama atakuwa around akuje mpaka hapa.
Na akisema
Ajionee, aone kama anajua hii kitu. Hata si mtu, ni hii kitu hii.
Na mtoto.
Sasa
Unakumbuka ile siku uliniachia mtoto? Nikabidi nimetafuta mamake.
Kaa kuna madharau ati kitu.
Sasa hebu nikuulize, unataka nichukue mtu mwenye simjui? Saa hii nikikwambia Fei sasa, mimi hata nimefukuzwa, sina mahali pa kuenda. Mimi sikujui. Unaweza amua kuenda kunieka. Alafu sasa unanipea mtoto nipeleke wapi kama sijui mamake?
So unamaanisha mimi nilikuwa nimefukuzwa kwenye nilikuwa.
Surely.
Hata ueleweki.
We, yaani huyu mwanaume
Wewe si umesema mnaishi na yeye, umefukuzwa tena wapi?
Anasema for example.
yeye ndiye anasema for example eti kama venye mtu anaweza fukuza mtu apatane tu na mtu fulani amkwamilie. Hivyo ndio anamaanisha eti sasa ndio mimi.
Kumbe umemkwamilia.
Yeye anamaanisha mimi niko hivyo.
Tangu ile siku ya airport, umemwona Jones tena ama alikuwa akikuja kwa nyumba tangu ile siku ya airport?
Sina kuambia kwa anakuja kwa nyumba tangu hiyo siku.
So kumaanisha
Mpaka venye juzi tumepatana hapa nikadhania atakuja. Juu siku hata na askari kwa nyumba. Baada ya kukuja. Ona tena vile sina, niko na marafiki wenye naomba omba tu huku nje jamani.
Na ulikula nini hiyo siku?
Hata naweza leta rafiki
Kai.
Siendelee kuomba tu.
yangu.
Sasa kama ajielewi, huyu ajielewi, acha aendelee kuomba omba.
Naona ako na matusi.
Mam, sasa ona eti sasa ako hapa na nikuamilia tu. Na mimi sina, wacha nikwambie, mimi sina kakitu hata ukinikwamilia. Unasikia pesa yangu imekwama mahali, sina kakitu.
Na huyu mtoto utaenda aje?
Mimi sitaki kujua, we bora tu basi ushughulikie huyu mtoto. Huyu mtoto hawezi kula chakula pesa nyingi.
Sasa hebu niulize. Surely. Kweli kabisa. Huyu Johnson mama
Kabisa.
umekaa naye muda gani?
Sasa ni mwaka ya 3.
Mwaka ya 3. Na msichana wangu amekaa miaka 6. Na hiyo miaka 6 yote amekuwa akiongea na Jones. Amekuwa akimtumia pesa. Sasa wewe umeingilia wapi? Umeingilia wapi?
Hebu mimi nimekaa naye, mimi Kenya najua mimi ndio nimeishi na yeye. Mbona sasa wako wanaishi pamoja?
sio umeishi na yeye, kwani unaishi na mtu mwenye umjui vizuri? Kama mtu alikuwa akiongea na mimi kila siku, wewe kwani huwezi jiuliza useme?
Sina kuambia mara ya kwanza kwanza alikuwa ananiambia makazini zake wako ng'ambo, anaongea nao amconnect aende kufanya nini?
Kazi.
Kazi. Mimi nikawacha, nikaacha, nikaacha.
Ni kweli John?
Nifanya aje? Hata sitaki kusikiza huyu mama. Sijui ni mama ama ni anasema aje?
Ulikuwa unasema unaongea na makazini zako connect uende ng'ambo.
Mimi sijui anaongea nini. Sasa hatujai kaa na yeye. Mimi nitajua nini yake shwari? Eh? Jua anasikia watu huyu alitoka ng'ambo, sasa ameweka. Unajua huyu alikuwa anakaa wapi? Eh?
Nani?
Acha kuniuliza nani? Wewe unaongelelea nani?
Kwa hivyo niulize, kwa hiyo nyumba umesema kuna kila kitu, kuna hadi mafriji ulinunua.
Jones, nikuulize, si hiyo nyumba kuna zile manguo zangu zilibaki? Wewe mwanamke, hakuna nguo ya mwanamke wote uliona kwa hiyo nyumba?
Ulipata?
Hakuna.
Hakuna.
Alafu hizo friji anasema ziko ukweli.
Hizo ziko. Aliniambia alikuwa sijui anafanya kazi kwa kampuni gani, akapata pesa akanunua. Mimi hata siku mimi sijaona manguo za mwanamke yoyote, labda
Manguo zangu hukuona?
Kwa hivyo
Sasa kwani hii nyumba yenye nakaa, unaona hizo vitu zenye unaongelelea?
Si ni ile nyumba tu nilikuacha nayo ama ulihama?
Unaona hiyo nyumba yenye unaongelelea?
Eh?
Hizo vitu zote zenye unaongelelea ziko kwa. Sasa sijui kama huyu ako na zake na mimi niko na zangu.
Juu manguo zangu pia zilikuwa zimebaki zingine.
Hizo ziko. Hata tukienda
Hey.
Kwa hivyo John unasema
mahali nakaa saa hii utazipata.
Nguo zangu, viatu.
kuna hiyo fridge, huyu anasema ziko fridge mpaka nini kila kitu.
Kwake.
Na amesema hajui kama nguo zangu ziko kwa hiyo nyumba.
Kwake.
Hey, mama, unaona hapa vile tuko confused.
mimi sijaziona.
Huh?
Unajua mama hata mama.
Sasa ni better tu wewe shughulika na maisha yako, achana na bwanangu atapiga.
Kwani mimi nimemshika? Mimi sijamshika. Mimi hata tangu hiyo siku ya airport mimi nimeenda niko Ruaka saa hii.
Kwa hivyo wacha niulize, unajua hapa ninachanganyikiwa. Kwa hivyo Jones, uko na nyumba mbili?
Niko na nyumba mbili.
Gani na gani?
Gani na gani?
Yenye hiyo yenye nilikuwa nakwambia yenye serikali imelock. Alafu na yenye nakaa saa hii.
Yenye unakaa saa hii.
Yes.
Na yenye huyu anakaa.
Mimi sijui huyu mama. Si hata amepigiwa simu akakuja hapa.
Kuna uhakika umjui kabisa?
Simjui kabisa.
Hebu acha mama yako akuje ndo tujue. Si amesema huyu amesema alienda kwa ushago.
Acha mama yake akuje, mama yake ndiye ataamua kesi sasa. Aseme kama anajua huyu ama
Si mambo ya kujua ni bwanangu jamani, simu hata nini na yeye tu.
Wacha tungoje.
Na amemshika kwanza, na amemshika. Hey, tuache bwanako.
Nini mnamfuatilia ati pesa, sijui mkampea pesa, sijui
Lazima tumfuatilie kwa sababu ni mtu mwenye nimekaa na yeye.
Kwa hivyo pesa alikuwa analeta, anapika nyama, analeta mavitu kwa nyumba.
Hapana, ni kunitusi tu. Ni kunitusi tu.
Kwanza ukumbuki huyu demu akisema Jonnes alikuwa anakuja akiwa mlevi. Jonnes kwanza akunywangi pombe.
Haya.
Akunywangi. Ati alikuwa anakuja anaenda na mabeste.
Anakunywa, anakunywa. Anakunywanga.
Ati anaenda na mabeste wanakunywa hiyo pesa nini nini. Jonnes akunywangi pombe.
Anakunywa.
Wewe. Kitu ya kwanza
Acha kunywa. Chukua mtoto apeleke hospitali.